The Gallery yafahamu yaliyojificha katika dunia.
Sarah Baartman, mwanamke mweusi kutoka Afrika aliyepelekwa Uingereza kwa maonesho. Kwanza kabisa, kabla sijaanza kusimulia simulizi hii, nilitamani sana wangesikiliza hawa dada zetu ambao wapo huru katika nchi huru chini ya uongozi wa Samia Suluhu, wajifunze kitu hapa. Maana inashangaza sana wanapopiga picha nusu utupu na kuziposti mitandaoni kwa lengo la kupata like na followers nyingi. Hii ni tofauti kabisa kwa mrembo Sarah Baartman. Sarah Baartman, mrembo aliyekuwa na shepu ya kuvutia, umbo namba 8, kiuno chake chembamba na makalio yake makubwa yaliyowavutia wengi. Sarah Baartman alizaliwa katika jimbo moja huko South Africa, kijijini kabisa maarufu kama Gamtoos, ambapo sasa hivi panajulikana kama jimbo la Eastern Cape. Mnamo mwaka 1789 ilisikika sauti ya kichanga, ikawa shangwe katika familia hiyo masikini baada ya kumpata mtoto wa kike na kumpa jina la Saratjie, jina la kikwao, yani kabila la Khoikhoi. Familia hiyo masikini, kipato chao kidogo kilipatikana kutokana na kilimo pamoja na ufugaji. Na mtoto Sarah aliendelea kukua, lakini alipofikisha miaka 2 tu, mama yake naye alifariki. Hii ikamfanya Sarah Baartman kukosa bahati ya kulelewa na wazazi wote wawili. Hivyo Sarah Baartman akalelewa na baba yake. Baba yake Sarah Baartman, Saratjie, alichukua jukumu la mama yake na kuanza kumlea mtoto wake mpendwa Sarah. Saratjie aliendelea kukua vizuri, na hapo umbo lake lilizidi kuonekana vyema kutokana na kuanza kubalehe. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 16 tu, lakini wahenga hawakosea kusema dunia tambara bovu. Baba yake mzazi naye alifariki kwa kuuawa na wakoloni na kumwacha Saratjie akiwa anahaha bila msaada wowote, hana baba wala mama. Saratjie hakuwa na pa kuegemea tena. Sehemu ambapo alihisi ni kama bahati kwa upande wake, akapata mume, na mume huyo wakabahatika kupata mtoto. Akahisi itakuwa ni faraja kuweza kusahau mama yake, kumsahau na baba yake, lakini ya Mungu ni mengi, mipango ya Mungu hakuna kuipangua. Ni kama vile hakuwa na bahati yoyote, yani alihisi kama maisha yake ni hadithi tu ya kuhuzunisha. Kilichotokea ni kwamba hata huyo mtoto waliyempata naye alifariki akiwa kichanga tu. Ikawa huzuni nyingine kwa Saratjie, akahisi hana bahati katika maisha yake. Lakini likaja pigo lingine tena katika maisha yake, na ili pigo likamfanya Sarah Baartman kuwa mjane hata bado hajafikisha miaka 20 tu. Hii ni baada ya mumewe kufariki kwa kuuawa na serikali ya kikoloni. Walimfanyia ukatili na unyama zaidi. Hata wewe ungeweza kusema kuwa yeye aliumbiwa tabu na mateso, maana likiisha hili linakuja lile. Si ndio ikatokea vita kubwa kati ya jamii ya Khoikhoi na jamii ile ya Bushman. Vita ilikuwa kubwa sana hadi wanaume wa jamii ya Khoikhoi walipoamua kukimbia na kuzitelekeza familia zao, na hapo ndipo Sarah Baartman alipojikuta yupo tena mikononi mwa Bwana Hendrik Caesar, mwanaume katili mnyama, na kaanza kufanya kazi za ndani. Mwaka 1810 tarehe 24 Novemba, Sarah Baartman alipelekwa utumwani nchini Uingereza huko London, na alikuwa akitumika katika shughuli za maonyesho ya jukwaani. Wazungu walijazana kuja kumtizama mtu mweusi kutoka Afrika akiwa utupu. Wengine walitoa kiasi kadhaa cha fedha ili tu kuzishika sehemu zake za siri. Wazungu walistaajabu kuona uzuri na urembo wa Sarah Baartman, mwanamke mweusi kutoka Afrika. Hakika wengi walitamani kulala naye kwa gharama yoyote ile. Tizama wazungu walivyokuwa na roho ya kinyama, makatili wasiokuwa na utu. Wakamzungusha Sarah katika maeneo mbalimbali ya huko nchini Uingereza. Lakini walikuwa wakijipatia fedha ni hao wenyewe, wala Sarah Baartman hakunufaika na fedha zao. Yeye alikuwa ni mtumwa tu na hakuwa na sauti juu ya mwili wake. Sarah aliendelea kuwa maarufu zaidi na wazungu walivuka mipaka na kuanza kumuita Mungu wa mapenzi. Tizama hii wanadamu walivyokuwa wanavuka mipaka. Walikufuru Mungu na kuanza kusahau kwamba kuna Mungu aliumba vyote, aliumba mbingu na ardhi, na ndiye aliyemuumba Sarah Baartman na akawaumba na wao pia. Lakini wakasahau kwamba yeye ndio anafanya yote, wakampa cheo cha umungu Sarah Baartman, wakamwita Mungu wa mapenzi. Lakini wakati huo huko nchini Uingereza, taratibu yale masuala ya haki za binadamu yalianza kuja mdogo mdogo, na ndipo Bwana Frederick Caesar alipopelekwa mahakamani kwa kosa la kumdhalilisha mwanadamu. Lakini kitu ambacho kilishangaza watu na kuwaacha midomo wazi na kuinamisha kichwa chini ni pale ambapo Sarah Baartman aliposimama kwa miguu yake miwili na kusema kwamba anafanya yote hayo pasipo kulazimishwa na mtu yoyote, ni kwamba anapenda. Alikiri kwamba aachwe, anafanya kutoka moyoni. Hii ikamfanya Sarah Baartman aendelee kufanya kazi yake hiyo. Lakini wengi walihisi kwamba Sarah Baartman atakuwa amelazimishwa kwa nguvu kuweza kufanya yote hayo, na wengine walidai kwamba alitishiwa kama angesema kwamba ananyanyaswa kingono au anadhalilishwa, basi angeweza kufanyiwa kitu kibaya, kwa sababu yeye alikuwa ni kama mtumwa tu katika nchi hiyo. Mwaka 1812 Sarah Tije alipelekwa kwenye maonyesho huko nchini Ireland, na inasemekana alibatizwa alipofika jijini Manchester, na hapo ndipo alipoacha kutumia jina la Sarah Tije, jina alilopewa na wazazi wake ule mwaka aliozaliwa, na kutumia jina la Sarah Baartman. Na pia walimpa jina la Hottentot Venus, yani mungu wa mapenzi wa Khoikhoi. Na wazungu nao walinogewa zaidi na kuanza kumfananisha na Mungu. Hawakuacha kumwita mungu wa mapenzi, walimzungusha chocho zote za huko Ireland huku wakimwita Hottentot Venus, yani mungu wa mapenzi kutoka kabila la Khoikhoi. Mwaka 1814 alihamishwa huko Ufaransa, ambapo pia alikuwa akifanyiwa maonesho akiwa uchi wa mnyama, uchi kabisa, uchi wa mnyama. Hivyo hivyo napo watu walimuita Hottentot Venus, yani mungu wa mapenzi wa Khoikhoi. Lakini historia ya Sarah Baartman bila kuwa huru kwa miaka yote ikaishia mwaka 1815. Wakati huo Sarah alikuwa na miaka 26, akafariki dunia bila kuiona sura ya Afrika. Binti mdogo ambaye alizaliwa katika familia masikini, wazazi wake wakamwacha akiwa mdogo kabisa. Pale tu alipotangulia mama yake mzazi kumsaliti na kumwacha akilelewa na baba yake. Haikutosha baba yake kumlea, naye akaamua kumwacha mwanaye kipenzi na kukimbia katika uso wa dunia. Tangu miaka hiyo Sarah Baartman hakuweza kumwona baba yake tena. Furaha ilizidi kupotea kwa Sarah Baartman. Basi alihisi labda faraja ni kuweza kupata mtoto, lakini naye alipata mtoto. Alihisi furaha pekee ni kuweza kupata mume. Alipata mume, akapata mtoto, lakini mtoto naye hakutaka kumfariji mama yake. Alizidi kumwongezea majonzi baada ya kufariki akiwa mdogo tu. Basi si angefariki hata mtoto. Mumewe ambaye alikuwa mcheza ngoma maarufu kijijini, naye aliweza kupoteza maisha baada ya kuuawa kikatili. Sarah Baartman akabaki mnyonge.
Si ndio akaja kuishia katika historia ya utumwa, akawa mtumwa na kunyanyaswa kingono. Ni namna gani Sarah Baartman alivyokuwa ana bahati mbaya tangu kuzaliwa kwake mpaka anakuja kufikia umri huu, anafariki dunia akiwa nje ya nchi yake huko ugenini. Sarah Baartman anafariki akiwa na miaka 26 bila kuiona sura ya Afrika. Hakurudi tena nyumbani kwake, hakurudi tena huko Gamto, hakurudi kuja kuona kaburi la mama yake mzazi, hakurudi kuja kuona kaburi la baba yake, wala hakurudi kuja kutizama kaburi la mwanaye kipenzi, wala hakuweza kuona tena kaburi la mumewe kipenzi. Sarah Baartman kwa machungu zaidi anaiaga dunia akiwa kijana mdogo tu. Walau hata basi angekuja kuiona faraja ya dunia atafikishe miaka 80 kama wengine. Yeye hakuwa na bahati pia ya kuweza kuishi duniani. Miaka 26 ilimtosha, akafariki dunia. Kibaya zaidi, inasemekana alifariki kwa magonjwa ya aibu zaidi, magonjwa ya zinaa. Hii ni kutokana na kufanya ngono kiholela holela, kufanya ngono na wanaume tofauti tofauti, hivyo akafariki. Haikuishia hapo Sarah Baartman kufariki kwa magonjwa ya zinaa, basi ingetosha. Ni jinsi gani wazungu walivyokuwa makatili na wenye roho ya kinyama. Walianza kuzikatakata sehemu zake za siri na kuziweka katika maonesho, na pia walikatakata maumbo mengine na kuyafanyia upasuaji, na mabaki ya mwili wake kama fuvu pamoja na sehemu zake nyeti ziliendelea kufanyiwa maonesho huko Paris, Ufaransa. Da, Sarah Baartman, ni ukatili gani huu wanadamu tunafanyiana? Ni uchungu gani Sarah Baartman aliyopitia mpaka anakufa bado anafanywa hivyo? Sarah Baartman. Ikaja ikafika mwaka 1970 mpaka siku ambayo rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela alipoamuru kuwa mabaki ya Sarah Baartman yarudi Afrika. Mnamo mwaka 2002 ndipo yakarejea Afrika. Hii ikafanya Sarah Baartman kukaa nje ya Afrika kwa karne mbili na kurudi akiwa mfu. Namna gani hii inavyoumiza. Lengo la kukuletea simulizi hii iwe funzo kwa dada zetu ambao sasa hivi wapo huru katika nchi yao, lakini wanafanya vitendo kana kwamba wapo na utumwa. Ndiyo, tunaweza kusema wapo katika utumwa wa sayansi na teknolojia, na sio utumwa wa mabepari tena, sio utumwa kutoka ukoloni. Tupo watumwa katika nchi yetu wenyewe, tumekamatwa na sayansi na teknolojia. Tizama wadada wa sasa hivi wanakwenda kuongeza makalio na kuweza kuyaposti katika mitandao ya kijamii, wanaongeza shepu na kuweza kuposti katika mitandao ya kijamii ili waweze kupata like na followers za kutosha huko Instagram, TikTok na Facebook. Tubadilike ndugu zangu, tupate funzo kupitia kwa mwanadada huyu Sarah Baartman ambaye hakupenda kufanyiwa hivi, lakini yeye alilazimishwa kutokana na biashara ya utumwa iliyokuwa ikiendelea miaka hiyo. Tuwe huru, tusitekwe na mitandao ya kijamii, tusitekwe na ukuaji wa sayansi na teknolojia, tubaki katika utamaduni wetu. Mimi ni Steven Camille na hii ni The Gallery ya QTV. Basi usiache kutufollow kule Instagram kupitia QTV Tanzania, kule Facebook kupitia QTV Tanzania, na kule Twitter tunapatikana pia kupitia QTV Tanzania. Asante.
The Gallery yafahamu yaliyojificha katika dunia.